Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media unaotufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Tunawashuhudia wachezaji wa timu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors wakiwasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege Terminal 3 wakitokea kule nchini Uturuki ambako walikwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Na tunashuhudia hapa wamekuja kupokewa na band maalum kabisa kwa ajili ya mapokezi hayo. Walienda kushiriki michuano ya kombe la dunia, lakini haikuwa bahati kwao, walifanikiwa kufika tu kwenye hatua ya robo fainali. Na hapa tunashuhudia majemedari hao wa taifa la Tanzania baada ya kufanya vizuri na kufika katika hatua kubwa zaidi, pengine hatua nzuri zaidi ya robo fainali. Wamekuja kufanyia mapokezi ya kishujaa, mapokezi makubwa mno kwa kile ambacho walikifanya. Na hapa tunashuhudia bendi hiyo maalum kabisa kwa ajili ya mapokezi ya timu yetu ya Tanzania ya walemavu Tembo Warriors. Wakishuka hapa mashujaa hawa wa Tanzania, majemedari kabisa, walipambana kuanzia hatua za awali kabisa, wakapambana tena katika hatua ya michuano, hatimaye makundi, lakini hatimaye wakafuzu kwenda kucheza kombe la dunia. Imekuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kufuzu kombe la dunia katika nchi yetu na katika historia ya soka la Tanzania. Na hatimaye wakaenda kule nchini Uturuki wakacheza michuano hiyo ya kombe la dunia, hatimaye wakafanikiwa kufuzu kutinga katika hatua ya robo fainali. Haikuwa bahati kwao pengine kwenda fainali na nusu fainali, lakini hatua ya robo fainali kuwa hatua kubwa mno baada tu ya kupepetana vikali na baadhi ya timu kutoka mataifa tofauti tofauti. Michuano hiyo imemalizika kwa upande wa timu ya Tembo Warriors kutolewa kwenye hatua hiyo ya robo fainali, na sasa wamerejea nyumbani, na kama unavyoona hapa, unavyotazama mapokezi yao ya kishujaa, mapokezi makubwa, mapokezi ya furaha, bashasha kutoka kwa watu mbalimbali na mashabiki wa Tanzania wazalendo kabisa wamekuja kuipokea timu hii ikitokea kule nchini Uturuki. Baadhi ya viongozi walikuwepo kule kuisupport. Tulishuhudia pia Waziri Mchengerwa alikuwepo kule akiwashuhudia mashujaa hawa, majemedari hawa, wapambania nchi pengine ambao hawakujaliwa viungo vyote vya mwili, lakini waliweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano hiyo ya kombe la dunia kwa watu wenye ulemavu. Pengine ilikuwa historia ya kwanza kuandikwa kwa upande wa taifa letu la Tanzania kutoa timu kwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia kule nchini Uturuki. Na mtazamaji wa Ayoma Media, kama tunavyoshuhudia hapa, hii ni bendi maalum ambayo imekuja kuwapokea wachezaji wa taifa wale wenye ulemavu ambao walitoka kule nchini Uturuki kupapatuana kwenye michuano ya kombe la dunia. Hatimaye walitinga hatua ya robo fainali, pengine hatua kubwa zaidi kwenye michuano hii. Wapo viongozi mbalimbali waliofika hapa. Naam,